Fresh Saturday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama ya kengele, pia igusa kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. E bana, kutokana na janga la corona ambalo limezuia vitu vingi sana kufanyika, na hiyo ni kwa ajili ya kujikinga na maambukizi. So imepelekea hata wasanii pia kushindwa kufanya shows na vitu vingine vingi kwa sababu ya kuepuka mikusanyiko, lakini pia hata ile kukutana hivi na kumake stories na vitu vingine kama hizi hapo imekuwa ni ngumu sana, na hivyo imepelekea michongo mingi kumaliza kwenye simu tu, WhatsApp, no more call, no more text, au hata Insta live, watu wanaingia tu wanaongea, wanapiga stories hapa na pale, kila kitu kinakuwa shikopa. Sasa juzi bana, Jux aliingia live na msanii kutoka Kenya ambaye pia anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, Otile Brown. Of course walipiga story mingi sana ikiwemo maswali hapa na pale. Ushansoma. Sasa miongoni mwa maswali ambayo aliyauliza Otile Brown kwa Jux ni pamoja na kwamba je, ni kweli Jux anamwogopa Diamond Platnumz au wasanii wa Bongo wengi kweli wanamwogopa msanii Diamond Platnumz? Lina ukweli hili? Ambapo Jux alijibu hivi.
Unamwogopa Diamond au hamuogopi?
Siwezi kumwogopa, nitamwogopa vipi binadamu mwenzangu mzee? Simuogopi, kwani nimuogope?
I'm loving this maana mimi unajua Bongo ni kama, listen, Bongo ni kama my second home, right?
Yeah.
Na mi ukuaga huko mara nyingi, anytime nikiwa free mi huwa Bongo. So imekuja tu kwenye attention yangu kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanamuogopa Diamond. Umeelewa?
Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha zaidi. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.